Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tuzungumzie eneo la pembetatu ya Bermuda Triangle, Bermuda Deacon, eneo linalopatikana kati ya kisiwa cha Bermuda, jiji la Miami Marekani na kisiwa cha Puerto Rico. Nadhani unalifahamu. Kumekuwa na utata mwingi kuhusu eneo hili la Bermuda Triangle, lakini mwanasayansi Carl Rogers anatujia na ushahidi wake ambao ameukusanya katika utafiti wake mpaka Januari 2019. Eneo la Bermuda Triangle ni eneo ambalo limekuwa na mawimbi makubwa sana ya bahari ambapo meli nyingi zimekuwa zikishindwa kupita na boti zikifeli kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba hata ndege zinazopita angani katika eneo hilo zimekuwa zikifeli na kuanguka na kupotea kabisa. Maajabu zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya boti, meli na ndege zinazozama katika eneo hilo hazipatikani kabisa na zinapotea jumla. Meli nyingi na ndege nyingi zimeshazama katika eneo hili la Bermuda Triangle. Ukiwa mbali kabla ya kulikaribia eneo la Bermuda Triangle, tayari utaona mbele kuna tisha. Utaona kuna mawingu yaliyotanda tangu juu hata kwenye maji. Utahisi kama hakuna njia na utaona kama ni giza mbele. Lakini pia utaona radi zikipiga mara kwa mara katika eneo hilo la Bermuda, na mawimbi yatazidi kuongezeka kadri linavyosogea eneo la Bermuda Triangle au Bermuda Deacon. Picha za satellites zinaonyesha kwamba katikati ya eneo la Bermuda Triangle kuna shimo kubwa ambapo maji huzunguka. Utafiti ulianzia hapa wakati wa kipindi cha vita baridi kati ya Marekani na Urusi. Ndege za Marekani 4 ziliwahi kupita katika eneo la Bermuda Triangle zikazama zote. Marekani akadhania kwamba Urusi ndiye alifanya visa hivyo. Kisha Mrusi alipopitisha meli yake ilizama pia katika eneo hilo, na Mrusi alizani Marekani amefanya kitu hicho. Wote walipokuja baadaye kuanza kutafiti baada ya kuona ajali zinazidi kuwa nyingi eneo hilo, walikuja kugundua kwamba wala si mmoja wao anayefanya, ila ni asili ya eneo la Bermuda Triangle. Ni eneo ambalo lilikuwa linapakanisha Marekani na Urusi kwa eneo la Cuba ambalo Urusi ndio alikuwa yupo. Katika utafiti aliofanya Carl Rogers akishirikiana na wachambuzi wa satellites, alisema kwamba amegundua eneo la Bermuda Triangle kuna wakati linatulia na hali inakuwa shwari, lakini litakapochafuka meli zitazokuwa eneo la jirani zote lazima zivutwe na kuzama. Kwa mara ya mwisho mwaka juzi 2017 mwezi wa 6 ndipo ndege ya mwisho ya mtu binafsi private jet ilipozama katika eneo la Bermuda Triangle na haijapatikana ndege wala maiti ya mtu huyo. Kutokana na utata huo, watu walianza kuhusisha eneo hili na imani za kishirikina kama vile kunaonekana kuna mashetani yanayozamisha meli baada ya watu kufikiria hivyo, lakini wengine walifikiria kwamba kuna mashetani ambayo yanakuwa katika mfumo wa joka yanayokula meli na yanayopiga ndege zinazama katika eneo hilo. Lakini mwanasayansi Carl Rogers alikuja na idea mpya kabisa. Carl Rogers anasema kwamba eneo la Bermuda Triangle katikati kuna viumbe wanaoitwa alien, viumbe wenye akili na utashi kuliko binadamu. Anasema katika utafiti wake yeye na marehemu wanasayansi wenzake watatu ambao walifariki katika eneo hilo la Bermuda Triangle na yeye kutoka pekee akiwa mzima ndipo kutuletea utafiti huu. Anasema kwamba wakati wakielekea kufanya utafiti katika eneo hilo la Bermuda Triangle, walifika sehemu ambayo kulikuwa na mawimbi makali sana. Wanasema waliendelea kuvumilia na kusonga mbele. Walifika sehemu wakataka kukata tamaa na kurudi, lakini wakaamua kujipa moyo kama wanasayansi kwamba lazima warudi na sosi ya kutatua tatizo. Ndipo walipozidi kusonga mbele. Katika maelezo yake anasema walipofika sehemu mawimbi iliwazidia, lakini mbele wakaanza kuona kifaa cha kisayansi kikipaa kutoka katika eneo la maji. Kifaa hicho ambacho anasema kilikuwa mfano wa yai cha duara kama sinia, kilikuwa kikitoka kwenye maji ambapo kilikuwa kikipuliza upepo mwingi kutoka kwenye maji na lilitengenezeka shimo kubwa ambalo ndilo wanaloeleza kwamba ndipo satellite zikichungulia eneo la Bermuda huona shimo hilo. Anaendelea kueleza kwamba alibahatika kuchukua picha moja ya kifaa hicho ambayo ndio hii kama unavyoweza kuiona, ambapo anasema kifaa hicho kilionekana kuwa ndani kuna viumbe wa ajabu tofauti na binadamu, na kwamba binadamu hajawahi kuwa na kifaa ambacho kinaweza kufika katika eneo hilo. Huo ndio utafiti wa Carl Rogers. Ndugu mtazamaji, baada ya kulike video hii na kusubscribe hapa Jenafa TV, weka maoni, comment hapa, tuambie unafikiriaje kuhusu sehemu hizi zenye utata ambazo utashi wa kibinadamu umefikia kikomo.